Hallelujah, hallelujah.
Amen.
Amen.
Shalom. Katika kipindi cha Kaa Uweponi
Amen.
Amen.
tunakukaribisha sana, na pamoja nami wako watumishi wa Mungu.
Mtumishi Esther Temba.
Mtumishi Ezekiel.
Apostle Ezekiel, sio yule wa Kenya.
Lawrence Nyalusi.
Lawrence Nyarusi. Basi ndio timu tulionayo hapa control room.
Amen.
Mungu ni mwaminifu, ametupa neema nyingine tena ya kuendelea na kipindi chetu. Jana tulirusha kipindi lakini ikawa na shida kidogo kwenye sauti, tukakiondoa, na leo naona mambo yamekaa sawa sawa. Kwa hiyo Mungu akubariki wewe ambaye uko pamoja nasi na ambaye hukukisikia. Wengi wameniuliza maswali. Tatizo lilikuwa ni hilo, tulipata picha, sauti ikawa imekwama kidogo, lakini leo mambo yako sawa sawa. IT Derrick yuko kazini. Basi Mungu ni mwaminifu, anatuwezesha kuruka hewani, na Mungu akubariki wewe ambaye kwa namna moja ama nyingine umekuwa ukituombea, umekuwa ukisapoti kwa njia ya sadaka kuhakikisha kazi ya Mungu inaendelea. Na ukitaka kutuma sadaka tumia namba 0743605879. Unaweza ukaleta sadaka zako za aina yoyote na zitafanya kazi ya Injili.
Amen.
Maana Mungu ameliweka jina lake mahali hapa ili litukuzwe.
Amen.
Amen.
Sawa. Basi leo tutaendelea na kipindi chetu. Tumekuwa tunaangalia juu ya kuyajua mapenzi ya Mungu. Kwanza, ajenda yetu mwaka huu, Mungu alisema anataka kuturudishia vitu ibiwa, vitu vilivyoibiwa virudishwe katika maisha yetu. Sawa sawa na Joeli mlango wa 2 mstari wa 25. Sasa ili vitu virudishwe, kwanza lazima viwe ni vitu vyako. Ya? Sasa utajuaje kwamba hiki ni kitu changu? Maana kuna wengine anaangalia huyu ana hiki, huyu ana karama hii, unatamani uwe kama yeye. Huyu ana hiki, unataka na wewe uwe nacho. Lakini kumbe kila mtu hapa duniani kuna kitu ambacho Mungu alimpa. Na wengine wanavyo vitu wanavidharau vya kwao, anatamani vya wengine. Sasa Mungu anachokurudishia ni kile ambacho alikupa, kwamba ukiwa hapa duniani utatumika hivi. Ukiwa hapa duniani utatumika hivi. Utafanya jambo hili. Kila mtu kuna jambo ambalo Mungu alimletea hapa duniani. Haukuja kwa bahati mbaya.
Amen.
Wengine wanaogopa maisha yao, yani historia yao. Wanaogopa hata kabila lao. Mwingine hawezi kabisa kutaja kabila lake kwamba yani ni kama vile. Na kuna mwingine aliimba wimbo anasema niko Bongo bahati mbaya, sijui. Yani yeye anaona kuwepo Tanzania ni kama bahati mbaya. Heri ningezaliwa kule Marekani. Wewe ungejua kinachoendelea huko. Ni kwa sababu tu hujui. Lakini uko ulivyo, mahali ulipo, jinsi ulivyo, ndivyo Mungu amekuwekea hivyo. Sasa kuna vitu ambavyo ulikuwa navyo vimechukuliwa. Na unaona kabisa. Kuna wengine unakuta ana maono makubwa, lakini maisha anayoyaishi tofauti. Yeye akiangalia nyumba ataona migorofa, ataona hii, lakini life analoishi sio. Kwa hiyo Mungu anataka kurudisha ili uishi sawa sawa na mapenzi yake. Ndio maana hata wakati walipomwambia Yesu tufundishe kusali, maana hata maombi siku hizi yameharibiwa. Basi nipe hiki, nataka hiki, Bwana mwaka huu usipite mpaka nimepata hiki. Lakini Yesu alitufundishaje kusali? Hebu sali ile sala inasemaje?
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje.
Hebu ongeeni kwa sauti.
Alafu
Mapenzi yako yatimizwe hapa kama mbinguni.
unaona mapenzi yako yatimizwe duniani kama, ina maana mbinguni sio vitu vya mbinguni viende kama hapa duniani.
Mbinguni.
Kule tu kwanza barabara zenyewe ni za dhahabu. Kitu kinachotakiwa ni kwamba mbinguni kuna kitabu chako uliandikiwa kwamba lao unaenda duniani utafanya 1 2 3 4 5 hivi, life lako lote limeandikwa. Lakini unapofika duniani unakutana na vibaka. Wengine mpaka tu jina lenyewe wamekubadilishia. Maana namuona Ayubu analalamika, anasema jamaa, ilaaniwe ile siku niliyozaliwa. Na yule alienda kusema mtoto wa kiume amezaliwa naye atoweke kabisa. Sasa sijui yeye kwenye ulimwengu wake wa roho aliona nini. Inawezekana ndio maana vitoto vikizaliwa vinalia. Maana ukicheki watata wamejaa pale, ingawa anashangilia, lakini mwingine anasema hawa nyota yake inang'aa haka. Uliona Yesu mwenyewe wakati anazaliwa, lakini Herode tunataka na sisi tukamsujudu, kumbe wana ajenda za hatari. Kwa hiyo wengi maisha yao yameharibiwa, wamewekewa vitu tofauti, lakini Mungu ni mwaminifu, anataka arejeshe vile alivyokukusudia uwepo hapa duniani, ndivyo uwe. Ndio maana kuokoka tunaitwa kuzaliwa mara ya pili. Mtu aliyeokoka tunasema amezaliwa mara ya pili.
Amen. Amen.
Sasa mtu aliyezaliwa mara ya pili, hatua inayokuja sio kwamba vitu vitaanza automatically, unashangaa umekuwa vizuri. Kuna hatua nyingine ambayo wewe mwenyewe unatakiwa ufanye kazi. Kuokoka ni bure kabisa, lakini ukombozi ni bidii yako. Kwa maana Wafilipi anasema tufanyie kazi wokovu. Umeokoka sawa, lakini kuna kazi ambayo unatakiwa kuifanya ili nini? Upate kutembea katika ule uhuru ulionao. Ni sawa sawa na tunasema kabla sabuni hazijagunduliwa, na maana nguo zilikuwa zinakuwa chafu tu, si ndio? Lakini au ukiwa ndani ya nyumba una sabuni, lakini sabuni ikinunuliwa ikaletwa, uchafu ni wewe mwenyewe kupenda kwako, lakini kufua ni gharama. Lazima uchukue nguo chafu, weka kwenye maji, kama ni za kuloweka, fua. Pokuwa Marekani ilikuwa raha, nguo ikiwa chafu naichukua tu naitupia kwenye mashine, zzz, naipandisha cha juu, zzz, imekauka, naivaa safari. Kwa hiyo kitendo cha kufua, cha kusafisha, kuitumia ile sabuni ndio ukombozi, kwamba nguo yangu imechafuka. Yaani umeokoka ndio unajitambua kwamba ala, kumbe nimechafuka, ala, kumbe maisha yangu sio sawa sawa, nilitakiwa niwe hivi, mbona vitu havitimii kwenye maisha yangu. Sasa hiyo process ndio inaitwa kukombolewa au kujitakasa. Kujitakasa ni kuondoa uchafu. Sasa kazi aliyoifanya Yesu ya kusema amechukua laana zote, ni kwamba kwa damu ya Yesu tunao uwezo wa kuondoa laana. Sio kwamba ukiokoka tu laana zote zimeisha automatically. Zipo. Sasa ila umepewa uwezo wa kuziona na kuziondoa. Ndicho alichokifanya Yesu. Ambapo Agano la Kale zilikuwa vinaendelea tu kukutafuna. Wanachinja vimbuzi vyao, ving'ombe vyao vinafunika kwa mwaka mmoja, mwaka mwingine lazima wachinje tena. Lakini sasa hivi damu ya Yesu ina uwezo wa kuondoa laana, wa kuondoa mikosi mbalimbali, wa kuondoa magonjwa. Ndio maana anasema kwa kupigwa kwake tuliponywa. Yani, lakini kwani hatuugui? Mbona tunaugua? Ukiugua ujue kwamba ulishapona. Ni vitisho tu vya adui. Hata kama uko hoi, Kitandani, so, mimi ninachojua nilisha pona. Yeah.
Amen.
Kwa hiyo ndio ukiri wetu. Sasa katika huo ukiri ndio unakuta Mungu anakufungua. Kwa hiyo kitu cha msingi sana tunachotakiwa sisi kwanza kuyajua mapenzi ya Mungu ni nini. Sasa nikauliza swali lingine kwamba sasa tunayajuaje hayo mapenzi ya Mungu? Tukaona katika kipindi kilichopita kwamba ni kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Maana anatuambia yeye atatuambia kweli yote. Kila kitu atatufunulia. Tupo nyakati ambazo watu wanakimbizana na manabii, nitamkie, nionekanie, niambie mambo yangu. Na unakwenda unafika, mtu anakuambia seme chochote. Anakueleza kila kitu. Kimweleza ndoto yako, atatoa mandoto yako. Ina maana gani? Ukipata ufunuo sasa hakuna, huwezi kupata ufunuo. Mimi ndio mwenye ufunuo. Wakati Roho Mtakatifu amesema, Roho Mtakatifu aligawa vipaa. Mwingine kampa hiki, mwingine kampa mwingine. Kila mtu kuna namna yake amepewa kuongea na Mungu, ya kuwasiliana na Mungu.
Amen.
Yesu alisema kwenye Yohana 10:27, kondoo wangu wananijua na sauti yangu wananijua, wanaijua. Sasa wengi kanisani wapo, anasema wala sijawahi sikia Mungu akiongea. Wewe ni kondoo ni mbuzi? Ukishajihoji hivyo, nenda mbele za Mungu. Badala ya kufunga na kuomba kwamba Mungu niletee hiki, ingia sema Baba, mimi ni mtoto wako ninajua. Hai, kwa nini sisikii sauti yako? Au nimejaza makelele mengine kichwani, ndiyo maana siwezi kuisikia sauti yako. Unajua Biblia imeandika neno ili wewe udai hiyo haki. Akisema wanaijua sauti yangu, mwambie Mungu, mbona yako siijui? Huwa unasema lakini sisikii. Unaona? Labda wewe ndika Samueli anaita, unafikiri ni Eli amekuita. Anaita mara ya pili unafikiri tena. Ndio maana sasa tunatokea kukufundisha kwamba ndoto uliokuwa unaota ndio Mungu alikuwa anaongea nawe. Aha. Ndio Mungu alikuwa anakuambia chanzo cha tatizo lako. Unaona? Kwa njia tu za namna hiyo. Kwa hiyo kitu cha msingi sasa hivi ni kuisikia na kuielewa sauti ya Roho Mtakatifu. Anaposema usikie na uelewe. Wengine wanasikia wanapuuza tu, hafanyi chochote. Hawa anasikia amesahau wala hajisumbui. Nebukadneza aliota ndoto akaisahau. Mimi Nebukadneza akaisahau. Akasema naua mtu mpaka niambie nimeota nini na tafsiri yake. Uone mtu jinsi alivyokuwa ndani ana kiu ya kujua nimeota nini. Hii kuna wengine anaota ndoto zimepotea. Badala ya kumuuliza Mungu nimeota kitu gani? Ulikuwa unasema na mimi juu ya nini? Na kama nimepata ndoto ina maana gani? Unaona? Mungu ndiye mwenye tafsiri. Hakuna mtafsiri ndoto. Mungu ndiye anayetoa tafsiri. Ndio maana hata Daniel akasema, yuko Mungu mbinguni anayetoa tafsiri za ndoto. Nipe siku tatu nikaombe, nipe muda nikaombe, nitakuja kusema kitu. Kwa hiyo ni vizuri unapofunuliwa chochote, ingia kwenye maombi. Sasa ndio unakuta Mungu anaweza akakutafsiria mwenyewe, akwambia nenda kamuone fulani. Unaona? Anakupa maelekezo yeye. Usikurupuke kwa ajili ya sifa za watu fulani fulani. Msikilize Roho Mtakatifu. Anze na wewe. Kuna swali lolote?
Kuna watu wengine hawajajua bado kuzijua sauti za Mungu. Ndiyo Mungu anamsemesha kwa ndoto, anamsemesha hata pia katika maono, lakini unakuta anashindwa kutafsiri, anaenda kutafuta ushauri mwingine kuomba ili asaidiwe. Hapo inakuwaje katika
Ni nzuri. Hata Samuel Mungu anamsemesha, Haelewi. Akaenda
Kwa
kwa mwingine.
Mm.
Ila muombe Mungu hata huyo mwingine.
Mm.
Unaweza ukaenda kwa huyo mwingine akaiba hata hizo ndoto ulizonazo.
Mm.
Yeah, imagine kama nani Samuel.
Mm.
Unajua alipo Eli, kwa sababu alikuwa anamjua Mungu.
Mm.
Eli akamwambia, nataka nijue Mungu amesema nini na wewe. Wengi ukiota ndoto, sawa, utakapoisema inawezekana wewe usielewe maana yake, lakini yule unayemwambia akaelewa maana yake. Na kama ni mtu mbaya akakuzima.
Mm.
Kama unabisha muulize Yusufu. Yesu aliwaambia kaka, kumbe wale ni vichwa wanaelewa tu.
Mm.
Ukisema tu mwezi uliinama wanajua ya baba li. Ukisema ngano zili kenyewe kanaongea tu, niliona ngano zinainama mbele yangu. Unasema mpaka baba akamind. Kuna wachungaji au watumishi, wewe mwambie tu niliona mtumishi uko uchi madhabahuni kama hilo kanisa utaka. Yaani kuna mtu mwingine unamueleza
Mm.
unamueleza ndoto, yeye anaelewa, wewe kumbe hujaelewa. Kwa hiyo hata ni nani wa kumwambia ndoto ni lazima uwe makini.
Mm. Amen.
Wengine watakuua. Walimuua Yusufu, lakini Mungu alimtetea, wakabaki na nguo, lakini yeye hakufa na ndoto zake zikatimia ulipofika wakati wake.
Amen.
Amen.
Apostle, una swali?
Mimi swali langu ni kwamba tunaona ni jinsi ambavyo Mungu anaweza kuzungumza na mtu haswa katika vipindi vyako amenaswa.
Yeah.
Tunaona mtu anaweza akaja labda na tatizo fulani, na kama ulivyosemea kwamba kazi ya Roho Mtakatifu ni kutufunulia.
Yeah.
Huyu mtu anapokuja labda alikuwa na tatizo la kiuchumi, amekuja Roho Mtakatifu akafunua kwamba mimi ni Mungu, ninampeleka katika sehemu nyingine.
Yeah.
Lakini baadaye anakaa ndani ya siku kadhaa, maana anaamini kabisa Mungu ameshazungumza na mimi na amethibitisha kwamba mwezi fulani Mungu ameshaniambia nitaenda kiwango kingine. Ni lini haijulikani, lakini anakaa siku mbili anakuja kuoteshwa kitu kingine tena ambacho hicho kitu anakuja kuona tena amerudishwa nyuma. Hilo jambo limekaaje?
Sawa sawa. Mungu kukuambia jambo ni kitu kingine na jambo kudhihirika ni kitu kingine. Ibrahim aliambiwa wewe nani? Baba wa mataifa mengi. Na hii mpaka ukapata yako katoto kamoja. Unaona, huyo ni baba wa mataifa mengi. Lakini mpaka mtoto huyo atokee ilikuwa changamoto nyingi. Sasa wengi wanafeli hapa katikati. Mungu amempa, amesema Mungu hudumu kwa kuaminiwa. Alichokuambia Mungu kiamini. Sasa wengine wanaangalia dalili. Mbona Mungu ulisema hivi alafu hali yenyewe ndio hii? Maisha yenyewe ndio napigika hivi. Muulize Yusufu, aliambia watu watamuinamia, lakini yeye akajikuta yeye ndio anainamia watu. Unaona? Lakini ukisoma Biblia inasema neno la Mungu alikuondoka ndani ya Yusufu. Ameenda gerezani ni mfungwa, lakini neno ya kwamba wataniinamia liko pale pale. Sasa wengi hawalitunzi neno, anatoka nje anaona iko wapi sasa? Alichokisema Mungu kiko wapi? Mbona hali ni mbaya? Unaona? Alafu pia katika vifungo utakuta sio kifungo kimoja tu kimemfunga mtu, viko vingi. Ndio maana unatakiwa uendelee kumtafuta Mungu. Wengi wanataka waende tu papo kwa papo, naambia shida yako hii na hii na hii na hii na hii imekwisha. Kumbe Mungu anataka maisha yako yabadilike, uanze maisha ya kumtafuta Mungu. Na si kwamba Mungu hawezi kumponya mtu au kumfungua kwa sekunde moja, anaweza. Lakini Mungu anachotaka ni kurudisha mahusiano kati yako wewe na yeye. Sio wewe kupata kazi au kuolewa au kuoa au kupata mtoto. Hiyo haimsumbui Mungu. Kinachomsumbua Mungu ni mahusiano yako wewe na yeye. Kwa hiyo mtumishi yeyote ambaye haangalii, hafuatilii mahusiano yako wewe na Mungu, anachokiangalia unampata muujiza. Unakunywa bia, unakunywa pombe, Ni mzinzi nini, bado wewe pokea tu muujiza wako. Lakini habari ya dhambi, kukwambia ishi maisha matakatifu au hivi, hana time na wewe. Huyo anakudanganya. Na hata kama ni miujiza inaendelea, ina kiulizo mbele yake. Mungu anachokitaka, hata kama unaona muujiza unachelewa. Ndio maana mara nyingi napenda kusema watu waombe rehema. Ukiona muujiza wako unachelewa, usilaumu kwamba nimetoa sadaka, nimetoa mafungu ya kumi, nimefanya hivi, lakini mpaka sasa sioni chochote. Hayo ni maombi ya Kifarisayo. Unaangalia vihaki vyako. Kumbe Mungu hatoi kwa sababu ya haki ulizonazo, ni kwa sababu ya haki ya Yesu. Maombi mazuri ambayo yanaweza yakakupa haki zako upesi ni maombi ya mtoza ushuru. Yaani unajiona kwamba mimi sina haki, naomba haki kutoka kwako Yesu, nihesabiwe haki kutokana na damu ya Yesu. Unapoomba rehema unajikagua, unajikagua. Inawezekana sio wewe uliyefanya hayo makosa, lakini iko nguvu ndani yako kutoka kwenye vizazi vilivyopita. Biblia inasema kwenye Waebrania kuna dhambi tuzingayo kwa upesi. Kila mtu, kuna mwingine mambo ya uzinzi ukimpelekea, unajisumbua. Hiyo kitu haiko kwake. Kuna mwingine ni uongo, yaani yeye ndio hapo. Kuna mwingine mambo ya uongo hayupo. Hiyo iko kwenye damu, hata hajaokoka, lakini unakuta, ndio maana unakuta wengine, watu fulani ni wazuri kuliko hata waliookoka. Kwa sababu gani? Kwenye yani kizazi hicho heshima. Ukiangalia mfano wa China, labda wa Japan, yani kuna viheshima wanavyo hata au wa Korea, hata kuongea tu. Kama ulifikiri au kule mbali sana, tusemee hapa hapa. Ukiangalia Wachaga na Wanyakyusa. Wanyakyusa bwana akikusalimia tu unasema hizi ndio heshima, anabonyea. Lakini Mchaga anakupa mkono juu kwa juu tu. Sio kwamba hana heshima, anazo, lakini ile asili yake haijamfundisha kwamba usalimie namna hiyo. Yeah. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ni vya asili tu, lakini kuna vitu ambavyo ni vya Mungu mwenyewe. Unaona? Sasa usijaji mtu kwa jinsi ya mwilini, mtazame rohoni. Mtazame rohoni. Ndio kuisikiliza sauti ya Roho Mtakatifu. Ya? Kuna baba mmoja ni kule Marekani, walikuwa wanatembea, ni Mkenya, wakaona kadada fulani kamevaa jinsi yake, alafu imetobolewa hapa na kwenye magoti. Wakaanza wanaongea Kiswahili, wanajua tu si wazungu hawa. Iko ona vitoto vingine havina adabu, ona kamalaya kabisa kale. Sasa wanasema kwa Kiswahili, kumbe kale kabinti baba yake alikuwa missionary Kenya, Kiswahili kana kijua chote. Sasa wakati wanaongea kakawaambia Kiswahili, samahani baba. Kwanza usikia kanajua Kiswahili, mimi sio malaya na mimi nimeokoka, baba yangu ni missionary, tuliishi Kenya. Unajua alimwangalia akaona mpaka aibu. Wenyewe walimjaji kwa vile alivyokuwa na wakaanza kumsema. Kwa hiyo ni vizuri sana kuisikia sauti ya Roho Mtakatifu na kuielewa. Na Roho Mtakatifu anaongea ndani ya mioyo yetu. Ndio maana nikasema inabidi nifundishe ili somo, ili watu sasa wasijaji mtu kutokana na macho haya ya kimwili, yanatudanganya sana. Lakini iko sauti ya ndani. Hata kama humuelewi mtu, mwambie tu Mungu nisaidie. Mimi kwa akili zangu nimegonga mwamba, simuelewi huyu jamaa, nifundishe. Nakwambia picha atakayokupa Roho Mtakatifu mpaka utashangaa. Kwa hiyo ni vizuri sana kuisikia na kuielewa sauti ya Roho Mtakatifu. Basi hebu twende kwenye amenaswa kidogo.
Yaani chuma mimi Mungu, mimi Mungu.
Aongoze watu wangu, aongoze watu wangu. Amekamata fimbo. Yeye awachunge. Kwa nini anarudi nyuma? Kwa nini anaweza kwenda nyuma? Nimeshamwonyesha njia, kwa nini anarudi nyuma? Mimi Mungu ninampenda. Mimi Mungu ninamlinda, ninamlinda.
Yeah.
Napenda kazi yake, napenda alivyo na moyo wake, namlinda, namlinda. Kwa nini anakata tamaa? Kwa nini mtumishi wangu anarudi nyuma? Kwa nini mimi ndio nimemvuta? Mimi nimesema asonge mbele, angalie mbele, asiangalie mtu. Kwa nini anarudi nyuma? Kwa nini?
Huwa anarudije nyuma?
Kwa nini anarudi nyuma kufikiria watu nyuma? Kwa nini anafikiria mambo ya nyuma? Kwa nini anarudi? Kwa nini wanatafuta marafiki wengi wa nini? Kwa nini anajiona kwamba yuko mpweke wakati mimi Mungu namlinda siku zote? Kwa nini? Kwa nini anawaza watu? Kwa nini anarudi nyuma? Hataki kwenda mbele sasa, asonge mbele. Hao watu niliompa wanamtosha. Hao wachache niliompa wanamtosha.
Wale watu warefu walikuwa ni watu.
Ni wake wanafanana naye, ni watu ambao wanafanana nao, ni watu ambao wako na Mungu. Kwa nini? Kwa nini watu wangu wote niliowachagua ambao wanalinda lango langu, wanalinda lango langu, wanalinda, na mimi nimemwambia mlinzi mahali pa walinzi.
Umemwita yeye kama mlinzi. Ramasaka.
Kazini anapolinda, analinda watu wangu pale kazini. Nimemweka kwa makusudi, kwa makusudi kule kwa baba. Alikuwa anawaombea sana wa mama wajawazito. Nimemweka kwa makusudi pale.
Ramasaka. Asante Jehova. Tie nguvu Bwana, asimame kwenye nafasi. Rebeseki. Robromosa katanamasa. Yes, Lord. Yes, Lord. Mikatanamasa. Rehema zako zipite Bwana. Tie nguvu Bwana. Neema yako. Haleluya. Mambo hayo. Hapa tunaona nafsi ya Mungu inaongea juu ya mtu ambaye Mungu amemwambia, nimekuweka hapa kama mlinzi. Lakini akiangalia hali halisi ni ameajiriwa mahali, lakini Mungu alimpa kazi. Alikuwa anaombea sana watoto wajawazito, na Mungu akampa neema kuwa nesi. Sasa amemweka section hiyo, lakini anapata changamoto nyingi sana. Sasa mpaka anafika mahali anakata tamaa, hivi haya mambo mpaka lini? Akaota ndoto yuko na watu mabaunsa kama watatu hivi, alafu na yeye yupo katikati yao ameshika fimbo ndefu sana, ila kuna mtu mwingine mweupe. Sasa yeye ni upande mwingine lipo kundi la watu wengi sana, anatamani aende kwenye lile kundi la watu. Akitaka kwenda, huyu mtu mweupe anamvuta kwa nguvu, anamleta kwenye hii la hao mabouncer. Safari inaendelea. Kila akitaka arudi kwa wale wetu wengi, anavutwa. Sasa akashtuka kwenye ndoto. Ndoto gani hii? Haye hata kuelewa nini kinaendelea. Sasa ndio Mungu hapo nasikia anafunua sasa kwamba hawa mabouncer ni watu wa type yake. Yeye kiroho yuko namna hii. Nataka nitembee naye kwa ajili ya hapo nimemweka kama mlinzi. Kwa hiyo unaweza ukajidharau kwa sababu ya watu wanavyokudharau, wanavyokuona hufai.
Ajabu huna kacheo kokote. Kama ni kanisani unajikuta we ni mfagiaji tu pale. Lakini wewe unafikiri yule mchungaji anayeunguruma kule mbele ndio kila kitopu wa kila kitu. Lakini ulimwengu wa roho hauoni hivyo. Unakwambia wewe umechukua jukumu gani kuhakikisha pale madhabahuni panakaa sawa sawa? Wewe umechukua jukumu gani kuhakikisha mahali pako pa kazi? Wanasema ni mkurugenzi tu, manager ndio mkorofi. Unaona? Lakini kumbe Mungu amekuweka hapa. Sasa sikia Mungu anavyoongea kwa huzuni. Kwamba nimemweka. Lakini anaangalia nyuma. Unajua unaangaliaje nyuma? Una ile hali ya kukata tamaa. Ni kurudi nyuma. Baada ya kuangalia kile Mungu ameniitia, je, ninakifanyia kazi? Wengi wanaangalia mazingira yao yakoje, watu wanamuappreciate vipi. Kama watu hawakupongezi unaona tu jamani, watu wenyewe hata nauli hata cha sipati. Uliitwa na ni Mungu au ni cha kwanza ujue ni Mungu aliyeniita. Hao wengine wanikubali wasinikubali watajiju, lakini mimi mbingu ikinikubali tabanana hapa hapo mpaka kieleweke. Unaona? Kwa hiyo ndio kitu cha msingi hapo tunachokipata kwenye hii amenaswa. Kwa hiyo ni vizuri sana tusikate tamaa.
Samahani.
Unapokutana na changamoto muulize Mungu.
Samahani mtumishi hapo.
Yeah.
Asilimia kubwa ya watu wengi unakuta ndio wako katika labda kumtumikia Mungu, wanahudumu, lakini kuna mahali wanafika wanakata tamaa, yani ile kuchoka, anarudi kibinadamu, anaona kama hawa watu mbona wako hivi, labda mtu labda anakusema. Lakini ninaona kama mtu ukiwa ndo kama jinsi unavyosema kwamba unapokuwa rohoni, unapofanya kazi yako na Mungu rohoni, unavyokuwa na majibu yako wewe na Mungu rohoni, kwa kweli huwezi ukakata tamaa. Ila sasa inafika mahali unakuta mtu amekata tamaa, yani hawa watu wananionaje, mbona watu wananisema, mbona watu inakuwa hivi, yani ile kibinadamu. Lakini tukija kiroho, hapo ndo unakuta mtu anasonga mbele,
Na Mungu anatafuta watu watakaomwabudu katika roho na kweli.
mtu katika roho na kweli.
Na Yesu alisema kabisa, ombeni wala msikate tamaa.
Ndio, msikate tamaa.
Na Paulo akawafokea kabisa, enyi Wagalatia
Nani amewaroga?
msio na akili. Usiwahi pale, msio na akili. Nani amewaloga? Mlianza rohoni, mnamaliza mwilini. Ni Mungu alikuita labda kwenye huduma, nenda katumike mahali pale. Ni Mungu alikuita. Lakini watu wa pale wanakuchenjia. Alafu unasema unazira ile kazi. Si umelogwa wewe? Ungerudi kwa Mungu kwamba Baba, pale uliponituma kimewaka.
No.
Harudi kwa Mungu, majaziba maasira watajua. Eti kwa sababu tu Mungu alikuwa anakutumia vizuri, Sasa nitawaonyesha. Unamuonyesha nani? Unaona? Cha msingi rudi kwa Mungu. Mbona hapa mambo yamekaa nawe? Atakwambia siogope.
Amen.
Hawajakukataa wewe, wamenikataa mimi.
Amen.
Kwa hiyo kesi umeshauza kesi. Wewe upambani nao, unamwachia Mungu.
Amen.
Yeah? Kama ilivyokuwa kwa Sauli na Samuel.
Na Samueli.
Mungu akaendelea na kesi yake, wakaendelea na Sauli wao. Walipofikishana mahali walipo, Mungu akaleta mtu wake.
Amen.
Kwa hiyo ni vizuri sana kama uko rohoni, kaa rohoni.
Amen.
Nilisema kuna watu wa aina tatu. Kuna mtu wa asili ambaye hata hajaokoka, yeye atakavyojisikia anafanya.
Anafanya.
Kiamua kulewa, lewa. Sasa jana nilipiga kreti nzima. Sawa. Alafu kuna mtu wa rohoni ambaye anafanya vitu vyake, kwanza amezaliwa mara ya pili, alafu anamsikiliza Roho Mtakatifu.
Kwa kumhofu.
Unaona? Alafu kuna huyu mtu wa tatu tunaita mtu wa mwilini. Ameokoka sawa, lakini mwili unamzidi. Roho Mtakatifu akimwambia
Anaenda kuelewa.
Saa zingine anamsikiliza, saa zingine ana mind hapa, hii inaudhi sana. Hakuna. Hakuna. Kila siku rehema rehema. Nampa ya moja ya uso kitaelewa. Ni kwamba nini? Wewe umeutii mwili, hisia zako, jaziba zako ndio zimefanya maamuzi. Lakini neno la Mungu liko pale pale.
Amen.
Yeah. Kwa hiyo ni vizuri kuwa watu wa rohoni.
Amen.
Na hakuna dini ya kiroho. Ila mtu wa kiroho ndio yupo. Usije ukafikiri wa Pentecost ndio watu wa rohoni. Nani kakwambia? Njoo utawakuta. Unaona? Kuna watu wengine unaweza ukasema hii dini sio ya kiroho, lakini ukamkuta mtu wa kiroho kule.
Amen.
Anamwabudu Mungu katika roho na kweli. Na ndio watu hao Mungu anawatafuta. Hatafuti dini. Wengine wamezisaka sana, labda niende huku niende kule, utayakuta. Lakini ni vizuri sana umtafute Mungu. Mungu ni roho, na wanaomwabudu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Amen.
Ya, Mungu hayupo kwa jinsi ya kimwili. Vita kati ya Yesu na Mafarisayo ilikuwa ni kwamba wenyewe walikuwa wanaonyesha show za kimwili, nguo zenyewe nyeupe, sijui manini, hata tembea yao kitakatifu. Sasa kaambia nyi wanafiki, huku nje mmepaka chokaa, ndani ni makaburi.
Mbwa mwitu.
Kama kuna kitu Yesu akipendi ni unafiki. Onyesha jinsi ulivyo ili Mungu akusaidie. Lakini maisha ya kupretend Mungu hapendi.
Amen.
Tupe amenaswa nyingine. Yeah.
Unaowaona kwamba wamefanikiwa, lakini wanahitaji msaada wako kuliko unavyoona wewe, kuliko unavyofikiri wewe. Wanahitaji msaada wako. Wako kwenye vifungo. Hayo mafanikio hayawasaidii kitu chochote, na ndiyo maana unaona katika mwili wamekonda, ni kwa sababu wanakaa kwenye vifungo na mateso. Mali walizo nazo hazina msaada kwao. Mimi nimekuokoa katika hiyo familia, waombee hao ndugu zako.
Asante Jehova. Nikaota kuna mti wa maembe umezaa sana, mara nikasogelea kuyachuma tu, mara maembe yote yakageuka kuwa mayai. Nikawaza akidondoka yote nitapata hasara. Ni nini hii? Ni nini hii?
Riko robosika rika kakaniko rabasika ime rika ramoshanta zina majira na wakati rapo shanta rabakuria hadhirimoshente haziwezi kukufikia kabla ya wakati rikasika nikirimusaika. Na ndiyo maana ulipowasogelea imebadilika, kwa sababu bado wakati wake. Wakati wake ukifika, hautatafuta, hautafanya namna ya bidii yoyote, yatafikia mikononi mwako.
Yes.
Rabasikiti ribasaka yantarabokoriama.
Masakati. Yes, asante Bwana. Nikaota niko sokoni, nikanunua njegere, mara nikaondoka getini, ni kuchafu sana.
Rapa karibu sikiti rapa pa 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 pa
Tukatoka njiani, kuna kituo cha polisi. Hicho kituo kimetegwa silaha juu, kituo kizima, na njia tunayopita ina maaskari wanalinda na silaha nzito.
rakababa roboshente yantarabakoria basika riko roboshente rebokoria masanta yantatatarabokoria masika rika rabokoria masika rika rabakoria basika yanto roboshika rabasika riko popopopopopopo ribashika tatatata nina rabasika riko ria masa.
Wakatuambia msiangalie juu, maana hizo bunduki zina mionzi. Nikawa nawapigia saluti. Ni nini kinaendelea? Yes.
Upande wako ni wengi, walio upande wako ni wengi.
Yes.
Unashangaa, unaogopa eti maadui, na wakati wewe unalindwa na nguvu zangu, ni nguvu zilizo juu sana.
Yes.
Usiogope na kuangalia hao ambao wanategemea nguvu za dunia hii ambazo haziwezi kukufanya chochote.
Yes.
Wewe ni mtu mkubwa, umezungukwa na ulinzi mkubwa. Unatakiwa ujiamini katikati ya hao wachawi wanao kutishia.
Unatakiwa ukae hapo kama mfalme. Wewe ni mwana wa mfalme.
Yes. Ribo sakatana ribo shanta.
Wewe ni mwana wa mfalme. Nimesema ninyi ni miungu na wana wa aliye juu.
Yes.
Rika sika.
Ziko moto.
Haijalishi unapitia nini, haijalishi unaona nini, mimi Bwana niko pamoja na wewe.
Ribo tanamasa.
Nilishakwambia kwamba siku zote nitazame mimi, nitazame mimi, mimi niko na wewe.
Mikatana Nipo posata shepetenes. Yes, Lord.
Wakati wangu ni mtimilifu.
Yes.
Rika sika rababababababababaramoshika
Ribo santa rababakasi. Yes. Nikaota Waislamu wamenizunguka. Kuna neno walikuwa wanalisema, sikumbuki.
rika bababababababarimasika nkarabo sainti ya masaika. Maneno yao usiogope, eti kwa sababu ya hilo neno uliloambiwa una hofu, unaogopa kwa sababu ya maneno yao.
Yes.
Hao utawaona tena, wala mahali pao hapata kuwepo.
Yeah. Yes.
Usiogope. Na ndio maana walikuwa wanakuzunguka na kusema hayo maneno ya kujengea hofu ili wapate nafasi kwako. Hawakuwezi. Na ndio maana walikuwa wakipiga kelele na kusema maneno ya mateso ili uanze kupata hofu, wapate mlango.
Yes. Ribo koshita.
Walikuwa wanatafuta mlango. Ungelijua wewe ni mtu wa namna gani, usingeogopa, usingeogopa. Usiogope hayo maneno yao tena.
Yes.
Rikaposikiri media kwa ajili ya kuwasaidia hao ndugu zako unaowaona kwamba wamefanikiwa, lakini wanahitaji msaada wako.
Libra.
Hallelujah.
Amen.
Haya, hiyo ni amen haswa nyingine. Lakini za leo naona ni Mungu anaongea zaidi. Zingine unakuta tunamkamata muhusika, anatoa siri zote. Zote hizo ni namna ambazo Mungu anafunua siri katika ulimwengu wa roho.
Amen. Amen.
Sasa tunaona huyu, unajua kuna nakutanaga na vituko vya aina nyingi, ila mimi ninajua Mungu anaongea kwa namna hii, kwa namna hii.
Amen.
Sasa kwa hao ni mtu na mke wake. Mama anatafsiri ndoto, baba anaota ndoto. Kwa hizi ndoto zote nilikuwa nasoma kwenye, wameandika kwenye notebook, alafu nikisoma anatafsiri mama. Na nimekuta familia kama tatu hivi ambazo ziko namna hiyo. Ni namna yake. Mwingine mpaka Mungu aliongea na mume wake akamwambia, nimeweka nabii ndani ya nyumba yako, unahangaika nini? Maana si unakuta, nakumbuka hata baba na mama, mama alikuwaga anaota sana, baba alisema chana na mandoto ndoto yako.
Amen.
Lakini kumbe kwenye ulimwengu wa roho ni kwamba mama alikuwa na karama fulani. Sasa baba na mama wakikaa vizuri, matatizo yao mengi watashangaa na yasovu yote hapo hapo ndani.
Amen.
Unakuta wewe umeona hiki. Mimi nyumbani kwangu hata watoto nikiamka asubuhi nauliza, Glory umeota nini? Baba, nimeona sijui, najua hapa tulivamiwa. Wewe, oh, niliota nyoka anaingia, anaenda mpaka chumbani, najua hapa kuna hatari. Unaona? Ni vitoto lakini unavizoesha kuutazama ulimwengu wa roho.
Amen.
Lakini tunapowakatisha tunawavunja moyo. Sauti ya Mungu sasa. Hapa tunaona huyu kwanza aliota ndoto ya kwanza, aliota ndugu yake ambao ana uwezo sana, ni tajiri. Lakini akimuona anaona amekonda. Kweli yuko kwenye duka lake lina vitu na kila kitu. Yeye anamuona amekonda na amevaa kama kichaa. Sasa akashtuka kwenye ndoto, nini maana yake? Kwa nini iwe hivi? Ndio atakwenda kuwa hivyo au vipi? Ndio Mungu akawa anamwambia, hao ndugu zako, si una mind sana mafanikio yao. Na kuna mwingine anasema, yaani mimi nimeokoka lakini maisha yangu duni. Mungu akamuonyesha picha. Ingawa unaona wana fahari kubwa, lakini wako hivi.
Unachotakiwa waombee rehema ili nao wafunguliwe kama nilivyokufungua wewe.
Amen. Mm.
Yeye lakini biashara ngumu, mambo hayaendi. Lakini wenzake tunasema amebadilisha gari, sasa hivi amenunua, watoto wake wako nje. Wewe hata hako ka shule ya msingi unashindwa ada.
Mm.
Lakini Mungu kitu anachomwambia anasema waombee ndugu zako. Ni ngumu sana watu kuomba kwenye hali kama hii.
Mm.
Anabaki tu, kwa nini mimi? Kwa nini mimi hali iko namna hii? Lakini hajijui kwenye ulimwengu wa roho yeye ni nani.
Mm. Mm.
Hapa akaona maembe. Unaona?
Mm.
Anayafuatia akageuka kuwa mayai.
Yeah. Mm.
Mungu anasemaje hapo? Anasema ya kwamba matunda, sawa.
Mm.
Maembe si tunajua yana majira yake.
Yeah.
Ukiyawahi kuyala mapema utakoma meno yako. Sasa akasema hizo baraka anazozifikiria zitakuja, lakini kwa wakati wake.
Mm.
Ana biashara yake, anashangaa asubuhi mpaka jioni hauzi chochote. Amekaa tu. Watu wa mataifa wanaomzunguka, yani mzigo tu unaisha. Anza anajua hivi huyu Mungu ninayemwabudu. Na ikifika saa ya ibada, lunch hour, morning. Sasa amerudi amejikatia tamaa. Sasa ikabidi waingie kwenye maombi na mke wake. Kwa nini hali hii inatupata?
Mm.
Ndio Mungu akawaletea picha hii.
Mm.
Unajua majibu ya Mungu ni tofauti sana na tunavyowaza.
Amen.
Na ukipata jibu la Mungu huwa linakupa faraja fulani nzuri sana.
Amen.
Sana sana.
Mm.
Unaona?
Mm.
Wewe unaweza ukakata tamaa kwa sababu ya hali iliyotokea.
Mm. Mm.
Unaona? Lakini Mungu jibu lake ukilielewa.
Mm.
Wakati wengine wanasema jamani ndio amesha lost huyu. Amepoteza ramani. Maana wanakuona huko gerezani husikiki chochote.
Mm.
Hii Mungu anakuambia soon unaingia ikulu.
Mm.
Wape muda tu.
Amen.
Wape muda. Kwa hiyo kuisikiliza sauti ya Mungu ni kitu cha msingi sana.
Mm. Amen.
Unaona? Hapa akawa ile eneo lake la biashara chafu, lakini alipotoka nje akakuta silaha nzito, askari wamejipanga.
Mm. Mm.
Ambaye ukiangalia ile singe ya kwenye bunduki yake, miali yake, yani hata macho huwezi kuona vizuri.
Mm.
Uliza nayo ni nini? Kituo cha polisi.
Mm.
Hao ndio walinzi wako wanaokulinda.
Mm.
Imagine uko kwenye biashara, hata mteja umuoni asubuhi mpaka jioni.
Mm. Mm.
Au Mungu anamwambia ona sasa. Ndio sawa sana ile Elisha wakati wamekuja wale majeshi yanataka yashambulie.
Mm. Majeshi. Mm.
Akabaki yeye anacheka tu, sema Mungu fungue macho naye huyu aone walioko upande wetu.
Amen. Mm.
Kwa hiyo Mungu akikufungulia upande wako wakoje, hutaangalia watu wanasemaje.
Macho. Mm.
Maana ndio manunguniko ya watu.
Amen. Mm.
Mimi ona huyu jirani tena, amejenga na nini. Lakini kumbe Mungu ana mpango na wewe.
Amen.
Alafu akaona wasioamini wanaongea maneno maneno.
Mm.
Sasa hapo ni wale wenzake wanaomzunguka alivyokuwa anaona mambo yao yanaenda vizuri, alafu yake sasa lengo ni kukutia hofu wewe, kwamba ukate tamaa, kwamba iwezekaneje mimi ninatoa hata kipato changu.
Mm. Yanakwama. Mm. Mm.
Unakuta mtu anasema Mungu, yani ukinifanikisha tu mimi nitakutolea, nitasapoti hata kazi ya Mungu.
Mm. Mm.
Lakini mbona bado huto.
Sioni.
Kwa hiyo anabaki anaumia.
Mm.
Usiumie. Nani akwambia Mungu ana shida na hela?
Amina.
Hana shida, anachotaka ni kukunyosha wewe. Eti Mungu kinipa nitakutolea.
Amen.
Sawa, ni wajibu wako kumtolea, lakini usimtishie Mungu kwa namna hiyo.
Mm. Mm. Kwa sababu anajua mawazo yetu.
Aongwe. Yeah.
Amen.
Ila wewe ujue kwamba Mungu kwa wakati wake atanifanikisha, na nikifanikiwa anasema usije ukanisahau.
Mm. Amen.
Sasa somo letu la leo kutokana na hizo amenaswa, somo ndio lilikuwa linaendelea.
Mm.
Nasema kuisikia na kuielewa sauti ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Tamani sana.
Mm.
Nilikuonyesha hizo tu amenaswa.
Ili utamani au usipuuze Mungu anaposema na wewe kupitia ndoto, kupitia maono, kupitia sauti.
Amen. Mm. Mm.
Mungu anaongea kupitia maono, unabii, ndoto, sauti.
Mm.
Sasa kila mtu kuna namna yake Mungu anaongeaga naye.
Amen.
Maana kuna wengine wanapuuza jinsi Mungu anavyoongea nao, anasubiri mpaka atamkiwe. Profesai papa. Nitabirie.
Mm.
Unajua unaposema nitabirie, kwenye ulimwengu wa roho unafunua ulimwengu wako wa mawazo.
Amen.
Shetani hawezi kujua unawaza nini mpaka umefungua mlango mwenyewe.
Mm. Mm. Mm.
Anaposema nitabiri, nisitabiri, tabiri wewe. Kwenye ulimwengu wa roho unafungua akuone, na atakwambia mpaka akaunti yako inasoma shilingi ngapi.
Mm. Mm. Mm.
Atakwambia mfukoni una shilingi ngapi. Unasema yani ameniambia mambo yangu yote, so what? Kama amekuambia vya kwako, nasema huyu ni mwizi huyu. Yaani unaingia mpaka akaunti yangu ya benki. Ni Mungu gani huyu anaenda kuambia watu habari zangu ili wafanye nini? Na utashangaa baada ya miaka 5 ile mtaji wote uliokuwa nao, baada ya muda mfupi tutaona vimeujiza ujiza, lakini subiri, vimekaushwa vyote.
Mm.
Kwa sababu nini? Umevipeleka mikononi mwa shetani.
Mm.
Lakini omba Mungu aseme na wewe, na ndicho Mungu anapenda.
Amen. Mm.
Kwa nini alikang'ang'aniza ka Samuel katoto? Anasema nako hakaelewi bado anakang'ang'aniza.
Mm.
Kwa hiyo Mungu, ile namna yako ambayo huwa unamsikiliza Mungu, mimi sijui, kila mtu hapa tukimuuliza ana namna yake anavyomsikilizaga Mungu, kwamba Mungu ameongea na mimi, nina uhakika.
Amen. Mm.
Kuna staili yako. Kama unaendaga sasa siku hizi hata wengine wanaenda mlimani kule Duluti, unakuta nako manabii eti wako. Mtu unamtafuta Mungu, usikie kutoka kwa Mungu, nabii yuko kule juu kukupotezea ramani. Yaani baada Mungu umsikie, unashangaa nabii tayari ameshakuja.
Mm.
Naona hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Kweli amesema mambo yangu yote. Wewe ulikuja mlimani kumtafuta Mungu. Subiri Mungu aseme na wewe, ajifunue kwako.
Mm.
Hao matapeli wamekuja kula hela zako tu.
Amen. Mm.
Wengi wamerudi na maumivu kutoka mlimani. Yeah. Anaenda kumtafuta Mungu, anakutana na watu wako kule. Sasa niko hapa siku 40. Kumbe anasoma ramani za watu.
Mm.
Isaya 65:12.
Mm.
Yeah. Isaya 65:12. Tutaijua kweli na kweli itatuweka huru.
Amen.
Yote inakutia moyo upende kusikia Mungu mwenyewe kibinafsi. 65:12 anasema, mimi nitawaandikia kuuawa kwa upanga, na nyinyi nyote mtainama ili kuchinjwa, kwa sababu nilipoita hamkuitika, niliponena hamkusikia, bali mlitenda yaliyo mabaya machoni pangu, mlichagua mambo nisiyoyafurahia. Hapa ni Mungu analalamika kwamba watu wamepatwa na matatizo, wamepatwa na shida.
Mm.
Kwa sababu nini? Mungu aliposema hawakusikia.
Hawakumsikia.
Unaona?
Mm.
Mimi siku moja mke wangu aliota ndoto. Sasa asubuhi mimi ndio najiandaa kwenda ibada. Sasa tumeota ndoto, umewekwa katikati, wanakumwagia mafuta ya taa, wanakuchoma. Siku hiyo niko fire kisawa sawa. Ananiambia asubuhi hiyo, nikasema hiyo endeleeni kuomba. Akasema yaani mimi ndio niweke kati niwashe moto. Ndugu, nikaenda kwenye huduma, nimemaliza kuongoza ibada pale kanisani. Ya, kilichofuata si nikadakwa na polisi. Nilikopelekwa najua mwenyewe kilichotokea. Nikaikumbuka ndoto aliyoota mke wangu.
Mm.
On. Nikasema laiti ningetulia tushikane mikono angalau labda makali yangepungua kidogo. Lakini nilipona,
Amen.
lakini sikuzingatia sana ile ndoto.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo Mungu atusaidie sana.
Anasema wakati mwingine tunaingia kwenye majanga, unabaki kusema tena niliota, tena ulichukua hatua gani? Yeah? Ukiangalia Isaya 66 mstari wa 2 pale anasema, maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekae asikiapo neno langu. Unaona? Yaani huyu ndiye nitakayemwangalia. Vyote vinavyoendelea huku duniani, Mungu anajua nini kinaendelea.
Amen.
Changamoto zote, vituko vyote, Mungu anajua. Lakini anasema mtu nitakayemwangalia ni yule anayetetemeka asikiapo neno langu. Wewe unatetemeka neno la mchungaji wako au la bosi wako au Mungu? Unakuta Mungu kasema hivi, bosi anasema hivi.
Amen.
Mungu amesema hivi, mchungaji anasema hivi. Yupi unamtetemekea?
Mungu.
Watakutimua. Kwa hiyo lazima ujihoji, Mungu anasemaje?
Amen.
Huyu sawa kasema alivyosema, lakini Mungu anasemaje? Na Mungu anasema wazi wazi, mtu nitakayemwangalia ni atetemekae asikiapo neno langu. Unaona?
Amen.
Alimwambia hata Yeremia, unaona nini? Yeremia akasema naona ufito wa mlozi.
Pito wa mlozi
Yaani kutokana na wito ulioniitia naona viboko, mateso, changamoto.
vinanizunguka.
Sikuna wito unaona kabisa hapa mimi niligoma sana kumtumikia Mungu. Na Mungu akamwambia sasa nitakuonyesha show. Baraka utaziona ukiwa kwenye huduma. Huku mtaani hata kama unajifanya unajua biashara za kila aina, cha moto nitakuonyesha. Na kweli nilipoingia kwenye huduma ndio nimeziona baraka zangu.
Amen.
Lakini biashara nimefanya za kila aina. Kazi nimefanya tena kwenye nafasi nzito nzito tu. Lakini nilishangaa, mshahara umepokea unavyoisha hujui hata umeishaje. Biashara unazunguka lakini ndio unazalisha madeni. Yeah? Lakini nilipoingia kwenye huduma nikamuona anafanya.
Amen.
Kwa hiyo ni vizuri kusikia sauti ya Mungu. Yeremia akasema naona viboko. Akasema umeona vizuri, lakini mimi naliangalia neno langu nipate kulitimiza.
Mtimiza.
Kwa hiyo siku zote Mungu akikwambia kitu atatimiza.
Amen.
Tumeona Yesu aliongozwa na Roho Mtakatifu. Anasema sifanyi neno lolote ila ninalosikia kwa Baba, kwa sababu alikuwa kwenye huu mwili. Unaona, akamsikiliza Baba. Ukisoma Marko 1:12, hata kufunga aliongozwa na nani? Na Roho Mtakatifu. Utafungishwa sana. Huo ni majibu. Roho akamtoa aende nyikani. Unaona? Roho Mtakatifu ndiye alimwelekeza maombi ya siku 40, maombi ya siku ngapi. Ndio maana okay, kama kanisa au huduma inaweza ikawa na taratibu zake za mifungo. Lakini sikilizia rohoni. Kuna mifungo mingine unaweza kuambia achana nayo. Mingine unakuambia omba. Nyingine wao wamemaliza, wewe unasikia endelea. Usije ukaendeshwa na taratibu. Sikiliza Roho Mtakatifu.
Amen.
Unaona? Tukisoma Marko 2:8 unaona Yesu alikuwa na uwezo hata wa kujua yule anafikiri nini. Anasema akifahamu rohoni mwake wanafikiri nini. Yaani yeye anaendelea na mafundisho anajua Mafarisayo wanawaza nini. Ghafla topic inageuka hapo hapo anaanza kushughulika. Mbona mnasema hivi? Ndivyo ilivyo kwenye kuhubiri. Unaweza ukawa na ujumbe lakini ni ule ule, lakini ukifika mahali hapo unakuta unabadilika. Kwa sababu Mungu anasoma watu wanawaza nini.
Amen.
Unaona? Na kuna saa una jambo unasikia kabisa kumwambia mtu, lakini Mungu anakupa mapema. Yule utakapomwambia hili jambo yeye ataona namna hii. Ni nzuri sana kumsikiliza Roho Mtakatifu. Sasa wengine wanazuiwa usiseme, hii lazima nimwambie.
Amen.
Anaanza, utakapogeuziwa maneno mpaka utachanganyikiwa.
Sikumaanisha namna hii, lakini Roho Mtakatifu anaweza kukuwahi mapema akakwambia no, hata kama ni jambo zuri, lakini usiliseme saa hii. Engine. Kwa hiyo Mungu uisikilize sauti ya Mungu. Ukiangalia ya Yesu wakati wote aliongozwa na Roho Mtakatifu. Tukiangalia Paulo katika Matendo 19:21, ukisoma Matendo 19:21 utasikia Paulo akaazimu rohoni, manake alikusudia kutoka rohoni.
Mm.
Roho Mtakatifu ndio alilianzisha lile jambo kwamba nenda Yerusalemu. Sasa ukisoma Matendo 20:23 anasema nimefungwa rohoni. Maana yake msukumo nasikia. Ninajua kuna dhiki, naenda huko Yerusalemu, lakini ninajua kabisa nitapata shida. Lakini Roho Mtakatifu ananisukuma kuendelea kule.
Mm.
Sasa kitu ambacho nitaka tujifunze, ile Matendo 21:4,
Mm.
na wenzake wakafunuliwa. Kuna manabii wakatokea. Napotaka kukwambia uwe na maamuzi wewe, sio nabii ndio akuamulie vitu, ndiye akupe maelekezo. Hakuna kamsemo kao anasema neno la nabii ni nini? Ni sheria. Nani kakwambia? Unabii unapimwa. Kileta ujinga tunaukataa. Na usikasirike. Haya. Matendo 21:4. Matendo 21:4 anasema tukiisha kuwaona wanafunzi tukakaa huko siku 7. Nao akamwambia Paulo kwa uweza wa Roho asipande kwenda Yerusalemu. Unaona? Roho Mtakatifu amemwambia Paulo nenda wapi? Yerusalemu. Lakini kuna dhiki na vifungo. Lakini hapa hawa nao wakaona kwenye roho. Walionaje? Mstari wa 9. Mtu huyu alikuwa na binti wanne mabikira waliokuwa wakitabiri. Basi tulipokuwa tukikaa huko siku nyingi, nabii mmoja jina lake Agabo akashuka kutoka Uyahudi. Alipotufikia akautoa mshipi wa Paulo, akajifunga miguu na mikono, akasema, Roho Mtakatifu asema hivi, hivyo ndivyo Wayahudi wa Yerusalemu watakavyomfunga mtu mwenye mshipi huu, nao watamtia katika mikono ya watu wa mataifa. Basi tuliposikia haya sisi na watu wa mahali pale tukamsii asipande kwenda Yerusalemu. Walichokiona ni sawa, si sawa? Ni sawa kwamba mtu mwenye mkanda huu anaenda kufungwa, ni sawa, lakini wakamsii asiende Yerusalemu. Paulo anawaambiaje? Ndipo Paulo alipojibu, mnafanya nini kulia na kunivunja moyo? Kwa maana mimi licha ya kufungwa ni tayari hata kuuawa katika Yerusalemu kwa ajili ya jina lake Yesu. Unaona? Ni Mungu ameniambia niende kule. Kama ni shida zitanipata, tutakutana nazo kule, kwa sababu ni Mungu ameniambia. Sasa kuna watu ambao wanaweza wakaona mambo yako alafu wakatafsiri wanavyojua wenyewe, hata wakakusema nimemuona fulani hivi na hivi, lakini wakatafsiri kwa akili zao. Ndicho kilichotokea hapa. Paulo anasema ni kweli unachokisema ni sawa, lakini ndio ninachotakiwa kwenda kule. Unaweza ukaona mtu ameona unatakiwa kufukuzwa kazi, yani mtu kafukuzwa kazi. Sasa usitafsiri moja kwa moja kwamba ni mbaya. Labda Mungu anataka amuondoe ampe promotion nyingine. Kwa hiyo ni vizuri sana unapoona kitu pia ujue, uelewe namna ya tafsiri. Mungu amenionyesha hiki na maana gani? Mwingine ameona tu nimeona kitu hiki na hiki tayari, hata kuangalia na kuangalia kwa tahadhari.
Nilimuona eze usiku. Akija hivi unakimbia kabisa, hutaki hata kumpa mkono. Ulipomuona ulijua maana yake nini? Labda unahitaji kumuombea. Kwa hiyo unapoona kitu pia omba. Kuelewa. Sawa, nimesikia hivi. Ni nini maana yake? Yeah. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana tujue kuisikia na kuielewa sauti ya Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
Kuna mengi sana ambayo tungeendelea, lakini kwa sababu ya muda tutaendelea siku ya kesho. Endelea kufuatilia. Na kama una maswali unaweza ukaniandikia message kupitia namba 0743605879 kwa WhatsApp au kwenye namba ya kawaida. Mungu akusaidie, akuwezeshe katika kila jambo na fahamu wako uweze kumsikiliza Roho Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, naomba neema kwa ajili ya watoto wako waweze kuisikia sauti yako Bwana, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, amen.
Amen.
Barikiwe na Bwana.